Tume ya Madini ni moja ya taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Madini, ambapo Wizara ya Madini ina taasisi tano chini yake. Lakini kama tume, sisi ndio wasimamizi wakuu wa sekta, ambapo kwa ujumla wake tuna regulate utafiti, uchimbaji, biashara ya madini na mambo mengine yote yanayohusiana na sekta ya madini hapa nchini. Mwaka 2017 serikali ilifanya mabadiliko makubwa ya sheria ya madini, ambapo sheria ya madini tunayotumia sasa hivi ni ya mwaka 2010, ambapo liliingizwa swala muhimu sana, swala la local content pamoja na CSR. Ushiriki wa jamii inayozunguka migodi kwenye uchumi wa madini. Kabla ya mabadiliko yale ya sheria, swala la ajira ndani ya migodi ukilinganisha wageni na wazawa waliokuwa wanaajiriwa katika ile migodi ilikuwa chini ya asilimia 50. 50 mpaka 70 hapo ndio walikuwa Watanzania. Wale 50 mpaka 30 wengine waliobaki walikuwa ni watu wanatoka nje ya nchi wanakuja kufanya kazi. Lakini pia tukumbuke, unaweza kuwa na asilimia kubwa ya ajira, lakini ule ratio ya mishahara na manufaa ambao wanayapata wale wachache ambao wapo katika hiyo tasnia pia inakuwa haiendani. Lakini baada ya mabadiliko yale na Tume ya Madini kuanza kusimamia chini ya usimamizi mzuri wa wizara na serikali kwa ujumla, sasa hivi ajira za Watanzania ndani ya migodi yote Tanzania kwa wastani tuko asilimia 96.
Upande wa local content, kampuni yetu tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunaajiri Watanzania kwa asilimia zote. Kampuni yetu kufanya kazi kwa asilimia 100 yote ni wazao, ni Watanzania, ambapo tunahakikisha kwamba kipaumbele wanapewa wananchi wanaozunguka eneo la mradi ili kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika na kuboreka kwa Watanzania ambao tunafanya nao kazi katika eneo letu hili.
Sisi tunajishughulisha na usambazaji wa vifaa vya migodini na mpaka sasa tumeweza kusupply kwenye migodi mingi iliyopo hapa Geita na nje ya Geita kutokana na sheria ambayo serikali imeweza kutusaidia kuruhusu migodi kuweza kununua bidhaa zao kwenye makampuni yaliyo ndani ya mikoa yao na ndani ya nchi yao.
Wizara ya Madini imekuwa ikisisitiza sana swala la local content, na sisi tumefanikiwa kuendana na jinsi ambavyo wizara inataka na kwa maana kwamba serikali inavyotaka. Kwa kila sehemu ambayo tunafanya biashara, ukiangalia Tanzania hapa tunafanya Mbeya, tunauza chemical kule Dodoma, tunauza Musoma, Kahama, Geita, Mwanza. Tunaishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imetengeneza mazingira mazuri.
Kitu cha pili katika maeneo hayo ni swala la manunuzi. Tunafahamu kipindi cha nyuma kabla ya mabadiliko ya sheria 2017, hata bidhaa ndogo ndogo, nyanya, matikiti, maepo, mchele vilikuwa vinaenda kuchukuliwa nje ya nchi. Sitaki kuzitaja hizo nchi, lakini toka ule mwaka 2017 baada ya mabadiliko yale 2018 Tume ya Madini kuanza, tukahakikisha bidhaa zote zinazopatikana ndani ya nchi zinaweza kununuliwa ndani ya nchi. Wakati ule ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50. 50 zilikuwa zinanunuliwa ndani, 50 zilikuwa zinafuatwa nje. Na ukiangalia vile vilivyokuwa vikifuatwa nje ndivyo vilivyokuwa na gharama kubwa kulinganisha na vile ambavyo vilivyokuwa vikinunuliwa ndani ya nchi. Tumesimama vizuri chini ya mwongozo mzuri wa Mheshimiwa Daktari Dr. Biteko. Tumeweza kusimamia vizuri swala hilo, na sasa hivi mpaka ninavyoongea ni kwamba asilimia 92 ya manunuzi yote ndani ya mgodi yanafanywa ndani ya nchi, na asilimia 8 iliyobaki ndiyo tunawaruhusu kwa kibali maalum kwenda kuchukua matirio hayo nje ya nchi. Na hata hivyo, hiyo asilimia 8 ambayo baada ya kuona tumejiridhisha ndani hakuna hiyo service, ni lazima yule tuliyempa kibali cha kwenda kuchukua nje ya nchi aungane na Mtanzania sio chini ya asilimia 20. Mtanzania awe na stake ndani ya ile kampuni ili waweze kuleta kile bidhaa hapa ndani ya nchi na kuweza kusupply ndani ya migodi. Kwa hiyo hili pia ni eneo kubwa sana. Ukisikia mgodi umewekeza labda dola za Kimarekani milioni 500, basi asilimia almost 70 ya hiyo milioni 500 dola za Kimarekani itakwenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo utaona eneo hili lilikuwa linarudisha sana fedha nje ya nchi na ndani ya nchi tunabaki na fedha ndogo sana ndani ya mzunguko.
Wazawa wote wa Tanzania kwa ujumla wanawezeshwa na kupewa fursa katika migodi na sehemu mbalimbali ambazo ni kandarasi ili waweze kutoa huduma mbalimbali. Tunaendelea kumshukuru Rais Samia na serikali kwa ujumla kwa kuwezesha Watanzania sasa wengi wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti ya kiserikali, bila kuisahau Wizara ya Madini pamoja na waziri wake Mheshimiwa Doto Biteko ambaye kwa nguvu zake zote amekuwa akihimiza na kutoa elimu kwa Watanzania wote waweze kupewa fursa ya kufanya kazi na makampuni makubwa ya ndani na nje ya nchi. Na sisi kama kampuni ya Blue Coast tunaendelea kuomba serikali iweze kuwajengea uwezo wa Tanzania wengi zaidi waweze kutoa hizo fursa kwa Watanzania na kuwezesha jamii mahalia. Unaweza kuona sisi Blue Coast tumeweza kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa kutoa ajira, lakini pia kujenga mashule, kujenga vituo vya nyumba za askari katika maeneo tunayofanya kazi. Kwa hiyo uwezeshwaji huu umekuwa mkubwa na sisi tunaahidi kufanya vizuri zaidi na kuendeleza utoaji wa rasilimali zetu kwa ajili ya jamii, lakini pia kulipa mapato ya serikali.
Mafanikio tuliyopata mpaka sasa hivi ni kwamba tumeweza kuajiri wafanyakazi zaidi ya 300 katika hii project hapa tunayoendelea nayo, na tumewezesha wanakijiji kuweza kujisimamia wenyewe. Sasa hivi hatuhitaji chochote kutoka kwao zaidi ya wao wenyewe wanatuwezesha, wanafanya shughuli zao kwa jinsi ambavyo tumewapa maelekezo, na product wanazotuletea ni zile ambazo tunazihitaji. Kwa hayo ni mafanikio kwa kifupi ambayo tumeweza kuyapata kwa kupitia project hii, na tunapenda kuwashukuru GGM kwa kutupa nafasi ya kufanya kazi na wao, na pia tunaishukuru serikali kwa kutuwezesha kutuwekea mifumo ambayo inatusaidia kuweza kutoa huduma vizuri katika migodi.
Tunashukuru serikali na Wizara ya Madini kwa kutuwekea sheria ambazo zinatupa wepesi kufanya kazi zetu na kuendelea na kuuza baruti.
Kabla ya mabadiliko yale ya sheria, migodi ilikuwa ikijiamlia yenyewe kwamba sasa hivi tunaamua tunaanzisha shamba darasa. Hili shamba litakuwa kwa ajili ya jamii inayoizunguka. Sasa hivi tunajenga madarasa mawili, sasa hivi tunajenga matundu ya vyoo. Serikali ikasema hapana. Mwaka 2017 tukafanya mabadiliko, kaingizwa kifungu cha 105. Sasa hivi mgodi ikitaka kufanya project yoyote, mradi wowote kwa ajili ya jamii inayozunguka eneo la mgodi, ni lazima mgodi ukae na serikali, mkurugenzi pamoja na watu wake wa chini wakubaliane kimsingi ni mradi gani wanataka kuanzisha kwa ajili ya manufaa ya ile jamii. Kwa hiyo jamii sasa hivi inashirikishwa kusema kwamba katika kipindi hicho jamii inataka nini kutoka kwenye ule mgodi kwa ajili ya manufaa ya jamii ile. Tumefanya hivyo kwanza ili kuhakikisha kwamba jamii inapata ule mradi ambao una manufaa kwao, lakini pili ni kudhibiti matumizi ya fedha ambazo zinatumika katika miradi ile. Kipindi cha nyuma unajengwa darasa pale la milioni 5, tunaambiwa milioni 50. Nani ambaye anaweza kuaudit ile na kusema kwamba ni sawa au sio sawa? Hakuna, kwa sababu yule bwana kaamua kufanya mwenyewe. Nakumbuka anapoongeza hizo bei au anapoongeza hizo gharama, zinaenda kutafuna kodi ya serikali pindi anapofanya mahesabu ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo katika eneo hilo tumeweza kufanya jamii ipate mradi ambao unahitaji, lakini pili kudhibiti mapato yanayotumika kwa maana ya gharama zinazotumika katika miradi ile. Lakini tatu na ambalo ni kubwa kabisa ni ushirikishi wa mgodi pamoja na local government katika kufanya maamuzi ya miradi ambayo inafanyika kwa pamoja.
Katika sera zetu, mojawapo ya sera tunayotekeleza ni sera ya uwajibikaji katika jamii, yani CSR, ambapo tunatekeleza miradi mbalimbali kwenye jamii ikiwemo miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya maji, lakini pia miradi ya uchumi.
Tunashukuru ushirikiano walionao mgodi wa Barrick Bulyanhulu, kwamba tunapopata changamoto, tukipata changamoto yoyote ile tukiwapigia ni rahisi, wanarespondi haraka na vitu wanatusaidia. Nikumbuka kuna kipindi mwaka jana walituletea, tulikuwa na shida za hizi oxygen machine hizi, lakini wameweza kutuletea na sasa hivi zinafanya kazi vizuri. Tulikuwa nazo tatu kituo kizima, lakini kipindi wanaleta walituletea oxygen machine 10 ambao kila department sasa hivi inaweza yani ina oxygen ile. Kama kuna mtu ambaye anahitaji oxygen tunamsaidia kwa njia hiyo. Ila kwa nyuma tulikuwa watu tulikuwa tunawapoteza. Mtu ana hali mbaya kuja kumpa rufaa mpaka kule Kahama apate oxygen, tulikuwa tunampoteza wengine njiani.
Niona kwamba ni bora watumishi waliopo hapa wahudumiwe na shule ya mchepuo wa Kiingereza. Shule hii pia imewasaidia wazazi kuondoa changamoto ya kusafirisha watoto kupeleka shule za mbali kama Mwanza, Geita, Kahama. Kwa hiyo watoto almost sasa hivi tuna watoto 41 wavulana, wasichana wako 39, jumla watoto 80 wanasoma hapa. Kwa hiyo tumeshawapunguzia hiyo adha ya usafiri wa mbali. Lakini pia shule hii imeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wenye uchumi mdogo, kwa maana ya kwamba mazingira ya kiuchumi, wafanyabiashara waliopo, wazazi wenye uchumi mdogo angalau walete watoto, make ada yake ni shilingi 500,000 tu kwa mwaka za Kitanzania. Kwa hiyo inasaidia sana kwa wazazi wenye uchumi mdogo ili kuendeleza na kupata taaluma ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, mazingira haya. Shule hii imefanikiwa kuwa na imefanikiwa kujengwa na kwa msaada wa CSR ambazo ni pesa za mgodi ambazo zinarudi kama marejesho kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo imejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 300 za Kitanzania ambazo zilikuwa kama bezi kwa kujenga matundu 21 ya vyoo, madarasa 6 na ofisi 3, lakini dining, sehemu ya kupatia chakula wanafunzi na jiko lake. Na kama mnavyoiona hapo lenyewe halijakamilika, litakamilishwa kwa bajeti inayofuata.
Na kwenye manufaa ya jamii, Mheshimiwa Mkurugenzi Bwana Saliniu Laizer ametoa pia kwenye jamii, kurudisha kwenye jamii ni pamoja na kuwajengea shule. Kuna shule moja iko pale tu, ni kama kilomita 12 kutoka hapa tulipo, eneo la Naipo. Kuna shule nzuri sana ya English medium ambayo vijana watoto wetu wanasoma pale.
Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, unaweza ukapata vibali vyote vya kufanya kazi, ukapata license, ukapata sijui hati, ukapata nini, chochote ambacho unaweza ukakipata kwa ajili ya kufanya mradi wako. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hutoweza kukipata kokote wewe mwekezaji hadi pale utakapokuwa umekaa vizuri na jamii inayokuzunguka. Tunaita social license. Kama hutoweza kuipata social license wewe mwenyewe bila kutafutiwa na serikali, kwa mahusiano mazuri utakayofanya wewe pamoja na ile jamii inayokuzunguka, mradi wako hauwezi kufanya kazi ipasavyo. Utakumbuka kipindi cha nyuma kule North Mara, Barrick walikuwa wanapata shida sana na jamii ya inayozunguka ule mgodi wa North Mara, Nyamongo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapata kilema cha kudumu, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakufa, wanapoteza maisha. Lile jambo kwa sasa hivi halitokei tena kwa sababu tumeweza kuweka pamoja jamii, management ya mgodi, serikali kwa ujumla ya kuanzia ngazi ya taifa mpaka mkoa, tumekaa tumezungumza na tunaona saizi mambo yanakwenda vizuri, mwekezaji anafanya kazi zake, jamii pamoja na changamoto zingine, lakini tunaweza kuyaongea na kuweza kuendelea na miradi kama ambavyo inafuata. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wawekezaji wote, Jukumu la kuhakikisha kwamba umekaa na jamii vizuri sio la serikali peke yake, ni la kwako wewe mwenyewe binafsi kama mwekezaji pamoja na management yako kuweza kuwashirikisha kuanzia level ya kile kijiji kinachokuzunguka mpaka level ya mkoa, na pale ndipo utakapopata social license to operate na kufanya maisha yako kuwa marahisi, ili wewe uweze kunufaika, wananchi waweze kunufaika na taifa letu kwa ujumla liweze kunufaika katika maeneo hayo.